Inspire to lead, shawishika kuongoza, naanza na mimi.
Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Iggy Made It. Leo tunashukuru kwa kuungana na sisi kwenye podcast yetu. Niliye naye leo hapa mbele si mwingine, wengi wanamfahamu kama ni mwanamuziki, lakini ni mtu wa media na amesimama katika kutetea wanawake na mazingira kwenye engo nyingi. Si mwingine kwenye rap game, yeye ni Madam President, Head of the Government, anafahamika kama
Madam President Wadigon.
Mambo vipi Madam President?
Salama, salama, salama.
Uko vizuri?
I'm blessed.
Nifurahi sana kuona wewe hapa leo.
Asante mimi pia kuwepo hapa.
Wengi wanaotutazama wanalijua jina la Madam President, lakini hawamfahamu kiundani yeye ni nani. Wape taarifa. Who is Madam President?
Actually ni Frida Amani. Madam President ilikuja tu baada ya ile ngoma. Frida Amani ni mwanamuziki wa hip hop Tanzania, lakini pia ni mtangazaji katika moja ya redio kubwa Tanzania, Clouds FM. Hapo hapo ni mwanamazingira, lakini ni mpigani mtaka haki kwa ajili ya mabinti Tanzania. Frida Amani nimezaliwa Arusha na nimekuwa Arusha kwa muda mrefu wa maisha yangu. Nikapata nafasi ya kutoka Arusha kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mziki. Ndio ilikuwa ni target kubwa. Na nashukuru Mungu nilivyofika Dar es Salaam, nikapata nafasi ya kuwepo kwenye Bongo Star Search. Na pale ndo ilikuwa 2015, watu wengi walipata kuniona kama msanii. Mungu akabless kutokea pale kwenye kufanya vitu vingi, nikaingia pia kwenye utangazaji. So huyo ni Frida Amani kwa ufupi.
Okay.
Yeah.
Frida Amani tunayemjua leo hii, utotoni mwake alikuwaje?
Nimezaliwa na kukua kwenye mazingira ya Arusha. Yoyote ambaye amekuwa kwenye mazingira ya Arusha anaweza kuelewa tunapitia vitu gani.
Ni mtata au?
Siwezi kujiita mtata, lakini nimepata ngozi ngumu. Yaani nilifundishwa namna ya kupambana na life mapema sana kutokea Arusha. So hayo ndo yalikuwa maisha yangu na ndo utoto wangu. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia ambayo baba na mama wana watoto 6. So nimekuwa nikiona maisha hayo, ila mara nyingi kutokana na maisha yanavyoamua nimelelewa sana na babu na bibi. Huyo ndo mtoto wakati ukuaji wangu ulikuwepo hivyo. Yeah.
Okay. Sawa, kwenye tasnia ambayo upo sasa hivi, ushiriki wa wanawake katika tasnia uliopo wewe ikoje?
Tunajitahidi, tunakuwa, tunasogea, ni tofauti na miaka ya nyuma. 'Cause nakumbuka kati nataka kuingia kwenye kuwa msanii, kuwa rapper, watu walivyokuwa wananitizama, haki mawazo yao. Unajua ilianzia kwenye familia. Babangu hakuwahi kutaka kabisa niwe msanii. Na ndio maana nilivyomaliza hata sekondari ilinibidi niende nikasomea uhasibu kwa ajili tu ya kutafuta nafasi zingine, lakini bado nilikuwa naamini sana kwenye kipaji nilicho nacho.
Okay.
So hiyo ndo dunia ambavyo ilivyo ya Kitanzania. Ni wachache sana wanaamini mwanamke anaweza kufanya zaidi ya vitu ambavyo tumeviona ni vya kawaida tunavyovijua kila siku. So mimi nilitoka kwenye ule mpaka ambao upo wa kikawaida, nikapita, nikafanya zaidi, nikaamua kuwa msanii. Hiyo ndo historia yangu ambavyo ilikuwepo.
Okay.
Ikulu nimeperform mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa so mtoto.
Tetemeka sana.
Kwanza nilivyoambiwa nitaenda kuperform mbele ya rais, akili yangu ikaniambia Mungu wangu, Ikulu itakuwaje?
Itakuwa
Unajua kwanza ukiingia picha lake ukaguzi tu la ukutana nao pale, hamna simu, hamna nini.
unakutisha.
Leo ninalo. Lakini kitu kizuri ni kwamba naamini juu ya sanaa nilionayo, naamini ni kubwa sana. Nimezungukwa pia na watu ambao wanaamini juu ya kitu nilicho nacho. Timu yangu nzima, my management team, tunafikiria, tunawaza tunaweza kufanya nini. So ile experience ya kwanza ilikuwa ngumu, lakini nilivyopanda pale kwenye stage akati na perform ni kama vitu vyote ambavyo nimewahi kuvipitia nyuma vikawa vimejikusanya sehemu moja, vikaniambia Frida, Mungu amekubariki, umetoboa.
Sehemu moja.
Yani hapa sio kitu sehemu rahisi. Eyo mamen, nyinyi nisikilizeni kwa makini, mbona hata sisi tunaweza fanya zaidi ya nyinyi, na leo nitawaonesha power of the woman. Maana uko kitani nasikia rumors mara oh eti Frida can't do it, yani dem mara oh singekuwa dem sivyo hata fame. Naomba niongee kidogo about this matter. Aliyesimama hapa ndo number one rapper, na maumbile yake mwanamke bidada Head of the cabinet, Fifi down down. Oh yes, inspired to lead, shawishika kuongoza, naanza na mimi.